Maono huwa ni makubwa
Visions are always great
zaidi ya mtu wakati mwingine.
than a person sometimes.
Yeremia alipoambiwa tu na Bwana nenda,
When Jeremiah was told by the Lord God,
aliogopa.
he was afraid.
Kuna watu wengi ambao wamekwama kwa sababu wanafanya vitu ambao they admired, Can make it. I see I can make it. My friend, when the vision start to be revealed in your life, one among of the things you'll feel inside is like this, no, I cannot do it. Hii siwezi, ni nzito.
Unapoanza kutambua maono yako katika maisha, unapata hofu.
Ndio maana wanawaambia watu kile unachoona huwezi ndio cha kufanya.
I tell people that which you see you cannot is what to do.
Sasa hicho ndio kimebeba kesho yako.
That is the one that carries your tomorrow.
Kile unachoangalia unaona huna nguvu nacho,
That to look and see and say, I cannot do this.
na unaona kabisa ni kama kuna aibu mbele yako.
And you see like there is a shame ahead of you.
Lazima ujue, hey, it's one among of indication you are carrying something. If you ignore it, you ignore timing.
Lazima ujue ni kimoja cha kiashiria.
That's the end of you. Kuna namna, kuna kitu unasikia, kuna mahali unatakiwa kwenda, lakini ndani yako unahisi kuogopa.
It's like you feel
Unahisi kana kwamba mbona ni kikubwa mno, mbona ni kama sitaweza, lakini kuna hofu fulani ambayo huwezi kuielezea ndani.
you want to do something, but inside of you, you feel like this is so great, I can't do. There is an inner fear.
Oh, that thing, my friend, it might be political, sociological, no matter how you can call it.
Hilo jambo inaweza kuwa ni kisiasa, inaweza kuwa ni ya kijamii, haijalishi unaita vipi.
Start from where you are.
Anza pale ulipo.
Hapa nataka ni wa challenge wale watu ambao wanafikiri maono yakija yanakuja na haye, oh, yeah, unaona kana kwamba I fit in, I fit in.
I challenge people who think maybe the vision come with
Hey. No, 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 no.
hapana.
Labda kama hujazaliwa, ungekuwa mbinguni inawezekana. Yesu alivyokuwa mbinguni alisema tumtume, alisema nitume mimi Bwana.
Probably.
Alipofika duniani akasema roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Anasema nitume mimi Bwana nami nitaenda.
He says, send me, O Lord. I shall go.
Anasema hamna shida, bikira daka huyo.
No problem. Virgin Mary, take it.
Akaingia tumboni, sema amina.
He was conceived.
Kakazaliwa, sema amina.
He was born.
Amevaa mwili wa damu na nyama, Imanueli, Mungu pamoja na sisi, sema amina.
He took the form of flesh and blood.
Akaendelea anaponya viwete.
Emmanuel.
Mungu anamwangalia tu, hujajua kusudi la kuzaliwa. Kusudi la kuzaliwa sio kuinua viwete.
The purpose to be born was not to raise the cripples.
Anapita huko anafufua wafu, watu wanamsifu, anasema, Mungu anaambia hujajua kusudi la kuzaliwa sio kufufua wafu.
He was going here and there, raising the dead. You don't know. The purpose to be born was not to raise.
Anaendelea, anaishi maisha ya utukufu, watu wanamuona Mungu, wanamwambia hakika yake hakuna mtu awezaye kufanya mambo haya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Anasema ndio hivyo, mimi ni mwana wa Mungu.
And the people glorified God because of his life.
Bado kusudi la kuzaliwa kwake.
Not yet.
Yesu akiwa mbinguni alisema nitume kabisa, niko tayari kwenda Bwana, mimi nitaenda.
Jesus in heaven says, I am ready.
Mwili unamwambia ujaja mwilini, ujaja univae mwili, ndio nitakuonyesha.
You are saying that you have not yet entered into the world.
Siku anakaribia kutimiza kusudi.
The day
Yesu asingekuwa na tofauti na Isaya, Yeremia, Amosi na manabii wengine kama asingeangikwa msalabani.
Jesus,
Kusudi la kuja kwake ni kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, na sio kwa maneno, ni kwa kumwaga damu yake. Hapo hapo ndio kuna maono ya dunia.
the purpose of Jesus coming was for him to take the cross and shed the blood.
Sasa siku ya kutimiza hayo maono, unamsikia anavyosimama anaomba, anasema Baba,
The day to fulfill that vision, he stands and says, Daddy, if possible, let this cup bypass me, not as I wish, according to your will.
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama mimi nitakavyo, bali ni kama wewe utakavyo. Akiomba hayo maombi mpaka damu zinatoka Halafu akaondoka akakuta mitume wamelala mara tatu.
He's praying like that. He left. If on the disciples were sleeping 3 times.
Mwisho akaona ni kimya. There is no excuse in fulfilling visions and destiny.
Hakuna excuse katika kutimiliza.
Even God can never feel, I'm sorry. Yani uzaliwe alafu Mungu aje akibadilishie hewani. Hamna maono yanayokuwa edited. There is no any edited vision.
Hakuna maono ambayo yanahaririwa katika kutimiliza.
Ukishazaliwa tafuta haraka sababu ya kuzaliwa kwako, because there is no way out God can frame again. There is no way out God can edit again for you. If you fail it, you fail the whole life.
After you are born, look for your vision. There is no way of changing the vision after you are born.
Unajua watu wa rohoni ndio watanielewa ninachosema. There is no edit, you cannot edit visions.
People, huwezi kuhariri tena maono.
Kuna watu waliamua wakaenda kwenye siasa wakajikuta gerezani.
Some people got in politics, they were thrown in prison.
Na kuna wengine wakaondoka gerezani wakaja madhabahuni na bado wakajikuta gerezani, maana their vision was not in the altar. So you cannot edit.
Hauwezi kufanya uhariri.
And even God himself cannot edit. Say, oh, tumeona nimeamua nikubadilishia hatima. Hey, hey.
Na Mungu pia hawezi kuhariri hatima.
That's a lie from hell. If you see a prophet say, nimebadilisha hatima yako tangu leo, He can help you to make your destiny to come alive, but he can never change the destiny. If you are checking what I'm telling you, go and ask Jesus Christ.
Hauwezi kubadilisha hatima yako.
There is no any vision edition edict that God say, ah, let us edit. Oh. Alitakiwa awe mchungaji, alitakiwa awe mchungaji, lakini naona ameharibu haribu sana.
Hakuna maono ambayo yanahaririwa baadaye. Tubadilishe. Was supposed to be a pastor but now is corrupted.
Oh, alitakiwa awe nani, lakini naona amechoka choka sana, ngoja tumfanye hata muuza karanga.
Was supposed to be so and so and so, maybe now let's make him to be the groundnut seller.
The day your vision dies is when you die.
Siku ambayo maono yako yanakufa ni siku ambayo pia unakufa.
So you find your place and you struggle for it.
So tafuta maono yako na uyapiganie.
Now Yesu anafika Gethsemane anasema, Baba, ikiwezekana, nataka nikuonyeshe there is no way out.
Jesus comes
You can fulfill your destiny without an alert of fear.
Hauwezi ukatimiza maono bila kuwa na aina fulani ya
Hello? Nani anaelewa kitu nasema? There is a certain fear will come.
Kuna hofu fulani itakujia.
Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke,
That if possible let this cup by
bali si kama mimi nitakavyo, bali ni kama utakavyo.
not as I wish, but as you will.
Mara ya kwanza ola, mara ya pili ola, mara ya tatu ola, mara ya nne akasema, Baba, mapenzi yako yatimizwe.
The first time, second time, third time. First time we said, let your will be done.
Aliposema tu namna hiyo, Yuda naye akakaribia akamwambia, mzee, tulikuwa tunangoja hiyo kauli ili tuendelee na kazi.
That very moment Judas came. Judas came and said, we're waiting for that statement.
So he was taken to the cross and died.
Continue.
That's the mission and the vision of our Lord Jesus Christ to redeem us from through his own blood.
Wakampeleka msalabani. Hayo yalikuwa ni maono ya Yesu kutuokoa.
But before the fulfillment of that vision, fear was in the corridor.
Kwa hiyo maono yalikuwa ni kutuokoa kutoka kwenye utumwa.
Yeremia tumemwona anasema mimi ni mtoto siwezi.
Jeremiah says, I'm a youth.
Nenda kwa Isaya atakwambia siwezi, mimi ni mtu mwenye vinywa vichafu.
Isaiah said, I'm a man with
Yani kila mtu atakuwa na sababu zake wakati wa kutimiza maono.
Everyone has an excuse.
Kila mtu. Yani inategemeana tu upande wako ni upi, lakini kuna aina ya eneo utakuwa na sababu nazo.
There's an area you have
Lakini utakapoiua ile sababu ukasema I am ready to fulfill it, is a day you hear God back up. Utamwona Mungu akikutia nguvu.
But when you kill that excuse, you will see God giving you strength.
Mwenye sikio na asikie.